إلا في الثالثة والرابعة في الأظهر. قلت: فإن سبق بهما قرأها فيهما على النص والله أعلم. ولا صورة للمأموم بل يستمع، فإن بعد أو كانت سرية قرأ في الأصح. ويسن للصبح والظهر طوال المفصل، وللعصر والعشاء أوساطه، وللمغرب قصاره، ولصبح الجمعة في الأولى ألف لام ميم تنزيل الكتاب، وفي الثانية هل أتى على الإنسان حين من الدهر.
اللهم صل وسلم على
سيدنا محمد.
صلاتك، اللهم صل صلاتك على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك ذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون.
اللهم صل أفضل صلاتك على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد
وعلى آله وصحبه وسلم،
عدد معلوماتك ومداد كلماتك، وكلما ذكرك وذكره الذاكرون غفل عن ذكرك وذكر الغافلون. اللهم صل أفضل صلواتك على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، عدد معلوماتك ومداد كلماتك، وكلما ذكرك وذكره الذاكرون غفل عن ذكرك وذكره الغافلون.
بسم الله والحمد لله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Tuko katika kueleza nguzo za swala kupitia kitabu hichi cha Minhaju Talibin, na leo tuko katika nguzo ya nne miongoni mwa nguzo za swala. Hii swala ni ngumu, ni nzito, basi inahitajika na mtu pia atenge muda kwa ajili ya kuisoma swala yake. Kama tunaamini swala ni kitu kizito, basi na mtu atenge muda kwa ajili ya kujifunza swala yake. Arabiu, ya nne katika nguzo za swala, alqiraa, ni kusoma Suratul Fatiha. Alqiraatul Fatiha ni kusoma Suratul Fatiha. Kwa hiyo baada ya nguzo ya kwanza nia, ili mtu aswali, nguzo ya kwanza nia, kisha nguzo ya pili takbiratul ihram, aseme Allahu akbar, na tukaelezwa masharti yake hapo. Nguzo ya tatu ya swala ikawa nini? Alqiyamu lilqadir, kufanyaje? Kusimama. Sasa leo tuko na nguzo ya nne ya swala, alqiraa, ni kusoma nini? Suratul Fatiha. Wa yusannu ba'da taharrumi wa du'ai liftitahi, na imesuniwa na kumesuniwa baada taharrumi, mtu asome Suratul Fatiha baada ya kusema Allahu akbar, wa du'ai liftitah, na baada ya kusoma nini? Dua ya ufunguzi wa swala. Kwa hiyo pana dua ya ufunguzi wa swala, ile ni mbali na Suratul Fatiha, kwa sababu dua ya kufungulia swala ni sunna, lakini ile Suratul Fatiha yenyewe ni faradhi. Sasa mtu mwingine hawezi dua ya kufungulia swala. Sasa yeye baada ya kusema tu Allahu akbar, anatakiwa moja kwa moja asome nini? Suratul Fatiha. Thumma ta'awudh, kisha ni sunna kuanza kwa a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Thumma taawudh, kisha ni sunna kabla ya bismillah, kabla ya kusoma suratul Fatiha kusoma a'udhu billah. Wa yusirruhuma, na mbili zote hizo azisome kwa siri, yani dua ya kufungulia swala na a'udhu billahi minashaitani rajim. Sasa usije ukafunga swala Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira. Wa yusirruhuma, na zote mbili azisome kwa siri siri. A'udhu billahi minash shaitani isome kwa siri siri, kisha akianza kusoma suratul Fatiha ndio atoe sauti. Na hii sauti yenyewe inategemea ni swala ya sauti au ya siri. Wayataawadhu fi kulli rak'atin, Sheikh anasema na alete a'udhu billahi minash shaitani rajim katika kila rakaa, yani kabla ya kusoma suratul Fatiha kila rakaa basi asome na a'udhu billahi minash shaitani rajim, alafu ndo aanze suratul Fatiha, bismillahir rahman alhamdulillah. Ala almadhhab, na hii ni kwa mujibu wa madhhab tulionayo. Kwa mujibu wa madhhabu ya Imam Shafi, basi ni sunna kabla ya kuanza suratul Fatiha katika kila rakaa uanze na a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini walula akidu, lakini katika ile rakaa ya kwanza, ile rakaa ya mwanzo kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, ile rakaa ya kwanza basi ndio ilotiliwa mkazo zaidi. Zile zingine anasema hakuna neno hata akiacha, lakini ile a'udhu billahi ya suratul Fatiha ya kwanza katika rakaa ya kwanza, rakaa ya kwanza umesoma suratul Fatiha, basi katika ile rakaa ya kwanza kuanza na a'udhu billahi kisha ndo suratul Fatiha imelazimishwa zaidi, na mkazo huo si kama ule mkazo wa kila rakaa zilizofuata. Watataayanu lfatihatu fi kulli rakaa, na imewajibika. Tataayanu maanake ni lazima, na ni lazima kusoma suratul Fatiha katika kila rakaa, ni lazima. Illa rakaatal masbuqi, isipokuwa katika rakaa ya yule mtu ambaye ametanguliwa. Manake imamu alishaanza kuswali, yakamkuta imamu yuko ndani ya nini? Ndani ya swala, hajaanza na imamu. Huyu kwake si wajibu kama tataayanu ya huyu alioanza na imamu. Kwa yule alomkuta imamu kashaanza, kwake si wajibu kumaliza nini? Suratul Fatiha. Ni yupi huyo ambaye kwake si lazima kumaliza suratul Fatiha? Ni yupi? Alomchelewa imamu. Yani chora picha sasa hivi Imamu Isa anasalisha, mimi nimetoka kutawaza kule, huyo nikamkuta imamu kasimama, we tayari huitwi maamuma, unaitwa masbuk, si maamuma. Maamuma hasa ni yule alioanza na nani? Na imamu. Na katika sheria ya fiqhi ukiisoma utaona yule alomkuta imamu ni masbuk, katanguliwa na nani? Sasa umemkuta Isa kasimama, kumbuka hujaanza na Imamu Isa, umemkuta kafanyaje? Ukafunga swala, Allahu akbar, imamu akaenda karukuu, weko bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin, iyyaka na'budu, imamu anarukuu. Wewe kwa mujibu wa kitabu unatakiwa uachie pale pale kwenye iyaka, umfate imamu katika nini? Kurukuu. Kwa hiyo wewe si wajibu, hailazimiki kwako kuimaliza nini? Suratul Fatiha. Kwa nini? Kwa sababu umemkuta nani? Imamu. Lakini yule alioanza na imamu nyuma anatakiwa na yeye amalize nini? Upo sasa. Kuna masubuku wengine kamkuta imamu na akafunga swala, Allahu akbar. Alipofunga swala, sheria inamtaka aanze kusoma bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mpaka wala dhalin, si ndio? Yeye alipofunga swala akaanza kusoma dua ya kufungulia swala ambaye ni sunna, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira. Imamu Allahu akbar, yeye anasoma nini? Anasoma nini? So suratul Fatiha, yeye anasoma nini? Dua ya ufunguzi wa swala.
Na huyu naye atarukuu pamoja na imamu, afanye nini? Afanyaje? Sheria inamtaka akate ile dua ya kufungulia swala pale pale, alafu asome Suratul Fatiha kwa kiasi kile kile alichosoma dua ya kufungulia swala. Nilivyofunga swala nikasema Allahu akbar kabira, alhamdulillah kathira, subhanallah bukratan wa asila. Imamu akarukuu, imamu akafanyaje? Mimi siruhusiwi kurukuu mpaka nisome Suratul Fatiha kwa kiasi hichi hichi ambacho nimesoma nini, dua ya kufungulia swala. Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, alafu ndo nirukuu. Sawa. Ah, sawa. Umeelewa eh? Walbasmalatu, na karatasi zangu baba. We karatasi nenda nazo, tamaliza kesho. Haya, asubuhi asubuhi sasa. Haya. Walbasmalatu minha, na bismillahi ni aya katika Suratul Fatiha. Bismillahi rahmani rahim ni nini? Ni aya kwa mujibu wa madhehebu yetu. Sasa kuna watu wengine katika misikiti yao hawasomi bismillahi rahmani rahim, wanaanza na nini? Sasa nyie maustadhi wangu mnatakiwa mwelewe kwamba kwenye hii walbasmalatu minha na bismillahi rahmani rahim ni aya katika nini? Kama kuna msikiti na kama kuna dhehebu hawaisomi kabisa bismillahi rahmani rahim, hawaisomi kabisa, wewe huruhusiwi kuswali hapo, huruhusiwi kusalishwa na watu hao. Kama kuna watu hawaisomi kabisa. Hitilafu iliyoko katika vitabu ni kuficha na kuidhihirisha, si kutokusoma. Sasa misikiti yetu mingi wanaficha, wanasoma Allahu akbar, swala ya magharibi, kisha wataanza bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, lakini bismillah amesoma hajasoma? Amesoma kwa sauti, kaficha. Huyu tumfuate, katekeleza sharti la kusoma nini? Bismillahir rahman. Lakini tukikuta msikiti wanasema kwetu bismillahir rahim hakuna kabisa, wakifunga swala Allahu akbar wanaanza alhamdu tu, huo haufai na hiyo haipo. Ikhtilafu iliyoko ni kuificha na kufanyaje, kuidhihirisha. Wako wanayesema Mtume aliisoma kwa sauti, ndo sisi Ahlusunna Waljamaa, lakini na sisi tuna mashiko na tunazo hadithi, na iko hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbasi, Mtume swalla sallam alikidhihirisha bismillah katika uhai wake, lakini kwa hadithi nayo huko imepokewa asa mimi niliswali nyuma ya Mtume na hakuidhihirisha nini bismillah, aliisoma kwa siri. Kwa hiyo hitilafu ni kuidhihirisha na kufanyaje na kuficha. Kwa hiyo sharti walbasmalatu minha, na kuisoma bismillahi rahmani rahim ni sharti na ni aya katika Suratul Fatiha. Wa tashdidatuha, na ni lazima kuzisoma na shede za bismillahi rahmani rahim, ni lazima kuzisoma shadda zote za alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim arrahmani rahim maliki yaumiddini. Kuna shede iyyaka naabudu ipo, wa iyyaka nasta'in iko shede ikazwe, ihdina sira ipo, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala dha, pia kuna nini na shede zake zikazwe. Walau abdala dadan bidhain, walau abdala dadan bidhain lam tasiha, lau mtu akaibadilisha dhadi akaifanya ni dhe, Shekh anasema lam tasiha, ile swala yake haitoswihi. Pale kwenye Suratul Fatiha sikunaye dhadi wala dha, wala dha itoke katika magego ya kulia ama ya kushoto kwa mujibu wa ahkamu. Yakisema wala dha, huyu kabadilisha dhadi kuwa nini? Dhe. Kama amebadilisha hivyo swala itofanyaje? Haitoswihi. Sasa wote wanatamka dhadi, wote watakuwa wanatamka dhadi.
Shida ipo. Sasa huyu mwanadamu huyu jahulan, tuliambiwa juzi jahula, lakini kafura pia mbishi. Awe niache mimi niswali bwana. Tamka basi vizuri. Wewe swala langu la kusudi, si ndio? Eh? Lakini nitakao tusome alifu, b, t, c, jimu, he, ho, dali, zali, re, ze, sini, shini, swadi, alafu dhadi. Zwadi, dhadi, zadi, dhadi, mpaka anatoboa hapo ndo tunaendea dhadi, alafu toe, alafu toe. Sawa. Na hata nyie mnaisomesha nyie, si walimu wenzangu nyie, ile mtu hakikisha anatamka zile alifu vizuri mpaka ye, ukimpuuzia kwenye alifu mpaka ye ameharibikiwa. Usiseme atajua mbele, anahangaika na aini ajui ayu utaikuta twende. Huyu mbani hapa pa aini, akiweza aini hapa kule mbele atakusumbua. Wayaqta'u sukutu tawilu, wayaqta'u sukutu tawilu, na kinyamazo kirefu. Nimeruka, nimeruka eh? Alafu wayajibu tartibuha, na ni lazima kuifuatanisha suratul Fatiha. Wayajibu tartibuha, ni lazima kuifanyaje? Kuifuatanisha suratul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, zifuatane zile aya, tartibu yake. Wa muwalatuha, na kuzifuatanisha. Tayib, tartibu yake na kuzifuatanisha, yani uzisome kwa utaratibu kama ilivyo, lakini wa muwalatuha, na kuzifanyaje? Kufuatanisha. Fa in takhallala dhikrun, ikiwa utaingia kati utajo, qataa almuwalat, utakuwa umekata ule ufuatanaji, ule ufuatanishaji wa suratul Fatiha. Fa in takhallala dhikrun, ikiwa utaingia katikati utajo ambao hauungani na suratul Fatiha, yani umeingia utajo hauungani na suratul Fatiha, qataa almuwalata, ule utajo utakuwa umekata nini? Suratul Fatiha. Yani ukiwa unasoma suratul Fatiha ukaingiza dhikri nyingine hapo katikati hapo, wewe unahesabika umeikata suratul Fatiha na umekosa sharti la kufuatanisha nini? Suratul Fatiha. Fa in taallaqa biswala, ikiwa kadhikri hako ulikokaingiza hapo ndani ya suratul, yani katikati ya suratul Fatiha kuna kadhikri umekaingiza. Sasa tataallaqu biswala, hako kadhikri kanafungamana na nini? Na swala. Kataaminihi, kama kuitikia kwake imamu maamuma amin, kataamini yani amin ya imam, amin ya maamuma, liqiraati imamihi, kwa kisomo cha nani? Kisomo cha nani? Cha imamu wake. Yani maamuma si anaitikiaga amina, lakini ile amina anaitoa kwa kisomo cha nani? Sasa mimi nilikuwa nasoma suratul Fatiha, sawa. Sasa hapa kuitikia kwake amina kwa kisomo cha imamu wake, manake nilikuwa nasoma suratul Fatiha ikatokea sasa kusomwa amina, na wewe huwezi kusema kusoma suratul Fatiha mpaka amalize nini? Mpaka amalize nani? Basi kataamini hili qiraati imami, kama kusema amini katika kisomo cha imamu wake. Hapa ni katika zile dua ambazo zinaingia katikati ndani ya Qur'ani ambazo mtu anaitikia nini? Amin. Kwa sababu kusoma amina wakati suratul Fatiha haijakwisha hakuna. Ukisoma Muqaddima al-Hadrami utakuta pale kuna dua na amin ambazo mtu ataitikia na ataziomba wakati imamu anasoma Qur'ani. Mfano, imamu akiwa anasoma aya za adhabu, wewe ndani ukaleta kuomba Mungu akuepushe na aya za nini? Yafaa. Lakini ukakuta ndani ya swala imamu anazungumzia aya za pepo, wewe ndani ya swala ukamwomba Mungu nini? Pepo.
Lakini ukakuta aya zinazohusiana na dua ukaitikia nini? Ukaitikia amina. Ukisoma Mughni al-Muhtaj bisharhi al-Minhaji utaona kuna wajibu na kuna kuwa ni ahsani zaidi kusema amina ya rabbal alamin. Sehemu za aya ambazo ni za dua, mtu kuitikia amin ya rabbal alamin. Sasa ikiwa mtu anasoma suratul Fatiha, lakini imamu katika kisomo chake huku kuna aya ambazo zinataka kuitikiwa nini? Kuna aya zinasema rabbana atina fid dunya hasana. Sheikh anasema akiitikia amina, yeye hakuna neno, kwa sababu tataallaq in taallaqa biswala, isharti ikiwa inaungana inafungamana na nini? Kwa ile amin itakuwa inafungamana na nini? Na swala. Kwa anaweza kaitikia amin alafu akaendelea kusoma suratul Fatiha yake. Wa fathihi alayhi, na hii tulio kusoma hapa hapa, si ndio? Na kumfungulia imamu wake, yani imamu amekwama, anaswalisha, anasoma sura. Sasa ile sura amekwama kuitoa. Mimi nilikuwa nasoma suratul Fatiha huku imamu kaisha sabbih isma rabbikal a'la alladhi. Mimi imamu anasoma suratul Fatiha na imamu huku kakwama kwenye alladhi, na mimi niko kwenye iyyaka na'budu, nitamwambia alladhi khalaqa fasawwa, afu naendelea wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim. Kwa nini? Kwa sababu kale kalichoingilia kati kanahusiana na nini? Na swala. Kwa hiyo hakawezi kukata nini? Suratul Fatiha. Tumeelewana? Wa fathihi alayhi, na kama vile kumfungulia, kumkwamua imamu au kumfungulia imamu pale anapokuwa amekwama, fala, hilo halibatulishi, hilo halikati mualati ya suratul Fatiha fil asahi, katika kauli iliyokuwa sahihi. Wa yaqta'u sukutu tawilu, na inakata swala kinyamazo kirefu. Mtu alikuwa anasoma suratul Fatiha, alipofika iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in akanyamaza kidogo, na huko kunyamaza sio kidogo, akanyamaza afu ndo akaendelea kile kisimamo alichonyamaza, alafu ndo aendelee na suratul Fatiha, tayari kinakuwa kimebatilisha nini? Swala, na kimebatilisha mualatu ya nini? Ya suratul Fatiha. Kama imekataa katika suratul Fatiha, na ile swala haipo. Wakadha yasirun qasada biha qata alqiraa, na hivyo hivyo kinyamazo kidogo, kinyamazo kidogo ambacho mtu amekusudia kwa kinyamazo hicho kukata nini? Swala. Alhamdulillahi rabbil alamin, akanyamaza hapa, kanyamaza makusudi, anaanza kufikiria mlenda na viporo kule nyumbani, alafu ndo anaendelea arrahmani rrahim. Huyu naye kile kiraa cha suratul Fatiha kitakuwa kimekosa sharti la muwalatu, maana yake lam tasiha, na ile swala itofanyaje? Itofii. Fa in jahila alfatihata, sasa kama mtu haijui suratul Fatiha na ni sharti la swala, afanye nini? Fasabu ayatin mutawaliyatin, basi asome aya saba zenye kufuatana zozote tu, zozote. Huyu ajui suratul Fatiha. Kule kwao maustazi walioko ni wa Bakara, maustazi wa sura zingine, lakini kule kwao suratul Fatiha hawajui. Imamu anayesoma pale anaijua sura zingine, lakini suratul Fatiha sasa huyu shekha fasabu ayati mutawali, asome aya saba zenye kufuatana, aya saba zenye kufuatana tofauti tu na sura gani? Usijui suratul Fatiha, lakini anajua wailul likulli humazatin lumaz, basi asome wailul likulli humazatin lumaz mpaka zifike aya ngapi? Ukiingia katika Mughni al-Muhtaj wanakwambia asome nane kubalance na suratul Fatiha na bismillah, sawa. Fa in ajaza, akishindwa kusoma aya saba zenye kufanyaje za sura nyingine, basi famutafarriqa, asome hata aya saba za sura tofauti tofauti, achukue ile tabatiada kidogo, Allahu aya moja, idha aya moja, mpaka zifike ngapi? Saba. Kwa nini? Lakini hajui nini Hajui nini? Hajui suratul Fatiha. Qultu, nasema mimi Imamu Nawawi, al-asahu al-mansusu, kauli ilokuwa sahihi zaidi, jawazul mutafarriqa maa hifdhihi mutawalia, wallahu a'lamu. Inafaa, mimi Imamu Nawawi nakwambia inafaa almutafarriqa, huyu maamuma kusoma aya za tofauti tofauti, inafaa aya za sura tofauti tofauti, kuchukua idha jaa, kuchukua tabatiada aya moja moja, inafaa maa hifdhihi mutawalia, pamoja kuwa amehifadhi aya saba zenye kufuatana ndani ya sura hiyo. Umeelewa? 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 Aya, wallahu fa in ajaza, akishindwa kabisa, hajui suratul Fatiha, hajui kulu Allahu hiyo ambaye tumeambiwa achukue aya saba, hajui sura nyingine nyingine hizi, ili achukue sura ngapi? Aya saba katika sura tofauti. Afanye nini? Ata bidhikri, alete dhikri tu huyu, alete nini? Dhikri. Na hapa kuna hadithi, alikuja mtu na huyu ni Abdullah ibn Ubay, Abdullah ibn Abi Aufi, Abdullah ibn Abi Aufi radhiyallahu anhu, kwamba anna rajula ata nabii sallallahu alaihi wasallam faqala inni la astati'u an ahfadha shay'an min alqur'ani fa'allimni ma yujziyani fi salah faqala qul subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala hawla quwwata illa billahi alazim rawahu an-Nasa'i wa Abu Dawud wa Ibn Khuzaimah wa Daraqutni wa Ibn Majah wa Ibn Habbani wal Imam Ahmad. Alikuja mtu kwa Mtume akamwambia Mtume, mimi siwezi kuhifadhi Qur'ani kabisa, imenikataa. Sasa Suratul Fatiha siwezi, hizo aya nyingine siwezi, nifundishe mimi kitachonijuzisha swala yangu ili swala isihi nisome nini? Mtume akaambia soma nini? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu, alete dhikri kule kwenye kusimama kwake. Watu wanasoma Suratul Fatiha, yeye alete nini? Alete dhikri. Mupo? Wala yajuzu naqsu hurufihi albadali, hurufi albadali yani alfatiha, na dhikri yenyewe wala yajuzu, wala haijuzu naqsu, zipungue hurufi albadali, herufi za badali yani alfatihati, badala ya nini? Badala ya nini? Zile herufi zisipungue, zile dhikri zisipungue kwa idadi ya herufi ya nini? Umeelewa hapo? Umeelewa hapo? Herufi zile za Suratul Fatiha, yani ukaangalie Suratul Fatiha uhesabu herufi zake zote zile, ukipata idadi ndo dhikri ambayo utaleta katika kule kusimama. Sasa wala yajuzu, haifai kabisa, naqsu hurufi, kupungua nini? Albadal, herufi za badala ya nini? Badala ya nini? Manake zile dhikri utakazoleta ziwe sawasawa na idadi ya herufi zilizoko kwenye suratul 156. Herufi za suratul Fatiha ziko mia na ngapi? 56. Na wewe subhanallah walhamdulillah zilete 150 na ngapi? 56. Fil sahi, na hii kauli ndio iliyokuwa nini? Iliyokuwa sahihi zaidi. Fa in lam yuhsin shay'a, akitojua kitu kabisa, huyu ajui hata dhikri, hata kusema subhanallah alhamdulillah Allahu akbar hajui. In lam yuhsin shay'a, hajui kitu, akitojua kitu, waqafa qadara al-Fatiha, basi huyu asimame tu kiasi cha kusoma suratul Fatiha, asimame kimya kiasi cha watu wanachosoma suratul, akimaliza rukuu. Sasa kama subhanallah ajui, subhanallah azim ataweza, na huku atanyamaza tu kwa kiasi hicho hicho, ndio tena ni wajibu kusoma. Wayusannu aqiba alfatihati amin, na ni sunna mwisho mwa suratul Fatiha, ni sunna suratul Fatiha ikiisha watu waseme vipi? Amin. Khafifatul mimi bil maddi, iyo mimu isikazwe. Khafifatil mimi, ailainishe mimu. Amin.
Amin kama mnavyoitikia Ijumaa. Wewe Ijumaa sikiliza amina hapa. Khafifatul mimi, mimu ilainishwe. Amin bilmaddi, kwa kuvutwa. Min mi, wengi amin, wengi wanakaza mimi, lakini mimu haikazwi, ilainishwe. Amin. Narudia tena amin. Wayajuzu alqasr, wayajuzu alqasr, wayajuzu alqasr. Usije ukashangaa bwana, na wewe umesoma minahaji ukamsikia mtu anasema amin ukashangaa. A, wayajuzu alqasr, na inafaa ile mimu kuikata kabisa kusema amin, ukasemaje? Amin, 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 amin au amin. Na mimi mwenyewe nimempokea Sheikh Othman Maalim akisema amin katika swala yake, swala zote Sheikh alotusalisha zile sala za jahara mpaka swala ya Ijumaa, yanasema waladhdallin, watu kusi amin ndani ya nini ya swala. Huku wayajuzul qasr, wewe sasa uliopita hapa unaelewa wayajuzul qasr. Ukiingia katika Minhaji Talibin, sharhi ya Mughni al-Muhtaj, Minhaji Talibin anaeleza haibadilishi maana amin, na ndio maana ikafaa kupunguzwa. Haibadilishi nini maana, wala haiongezi maana, umeelewa? Idh huwa dua, kwa sababu hiyo inabakia kuwa ni nini? Ni dua, kwamba unaitikia istajib lana, Mungu tukubalie. Wayajuzu alqasr, na imejuzu kuifupisha amin, na riwaya zote mbili zimepokewa mabwana, amin na amin zote zimefanyaje? Zimepokewa. Wayuaminu maa taamini imamihi, na alete amin pamoja na amina ya imamu wake. Maamuma na imamu walete amini hiyo moja, wote wa amin. Imamu akisema amin na nyie mnasema amin, maana tunakutana wote tunasema amin. Lakini sio makosa imamu kutangulia nyie mkachelewa, sawa? Na hapo kumbukeni wayusanu, mkimkuta sasa imamu katangulia, msiongo jamaa ameharibu, hapana. Wayajharu bihi fil adhhar, na ila amin aidhihirishe katika kauli yenye nguvu. Kauli yenye nguvu inasema ila amin isomo kwa sauti, sawa. Watusanu suratun ba'da al-fatihati, na kumesuniwa sunna, na ni sunna, yani kumesuniwa suratun, isomwe sura nyingine baada al-fatihati, baada ya mtu kumaliza suratul Fatiha. Mtu akimaliza suratul Fatiha basi ni sunna asome na sura nyingine, illa fi thalithati warabia, isipokuwa kwenye ile raka ya tatu na raka ya nne. Swala ya dhuhuri na raka ngapi? Nne. Raka ya kwanza asome suratul Fatiha na qul huwallahu, raka ya pili asome suratul Fatiha na qul a'udhu birabbin nasi, sawa. Raka ya tatu anasoma suratul Fatiha tu, raka ya nne suratul Fatiha tu. Umeelewa? Fil adhhar, na hii ndo kauli yenye nguvu eh? Manake kuna mukabala kauli hii. Qultu, nasema mimi Imamu Nawawi mwenye kitabu hichi, fa in subiqa bihima, akitanguliwa huyu, angalia bado anamuita maamuma masbuko ya muiti imamu. Fa in subiqa bihima, akitanguliwa huyu maamuma, akitanguliwa huyu maamuma bihima, na raka hizo mbili, qaraaha fihima, zile mbili zilizobaki atasoma nini? Sura nyingine. Hapa kuna mafumu eh? Yamekaa sawa eh? Mimi nimemkuta imamu kaswali raka mbili tayari, kwa hiyo mimi nitaswali naye raka ngapi? Mbili. Baada ya mbili, adhuhuri si nne, natakiwa nilipe ngapi tena? Mbili. Zile raka mbili ambazo unalipa wewe usome suratul Fatiha na sura nyingine, kwa sababu tayari wewe unahesabika ni masbuk kusoma amuma wewe, umeelewa? Ala nasu wallahu a'lamu, na hii ni katika nasu, na ninapokuambia ala nasu manake ni nasu al-Imam Shafi'i, Ni maelezo thabiti yaliyothibitika kwa imamu nani? Wala surata limaamumin, wala hakuna sura nyingine kwa maamuma, wala hakuna sura nyingine kwa maamuma. Tutaswalisha hapa eh? Imamu atasoma Suratul Fatiha, tutaitikia amin, alafu sisi tunasoma Suratul Fatiha. Tukisema wala dhalin, tunyamaze kimya, tusisome nini sura nyingine. Ndo anasema wala surata limamumin, na hakuna sura nyingine, yani hakuna kusoma sura nyingine kwa nani? Kwa maamuma. Bal yasmau, bali maamuma ye asikilize kisomo cha imamu. Imamu akisemaga wala dhalin, si tunaitikia amin, alafu tunasoma Suratul Fatiha. Tukimaliza, si bado anaendelea kusoma, si tunatakiwa kumsikiliza kile kisomo. Tusifanyaje? Tusisome sura nyingine. Mupo? Sasa maanake katika swala ya Isha hakuna sura nyingine tena isipokuwa dhuhuri na alasiri. Swala ya Isha tunachapa Suratul Fatiha tu mpaka mwisho. Rakaa mbili za mwanzo Fatiha, rakaa mbili za siri zile za kuswali kwa siri siri Fatiha pia, kwa sababu sisi ni kina nani? Maamuma. Simeelewa hapo? Fa in bauda au kanat sirriya qaraa fil asahi. Sasa ikiwa mbali au ikiwa swala ya siri, basi atasoma sura nyingine. Mupo? Wa yusannu lisubhi wadhuhri tiwalul mufassal. Au unacheka? Wa in bauda, akiwa mbali atasoma maamuma. Kuna wakati maamuma yuko mbali na imamu, yaani kuna wakati imamu na maamuma wako mbali. Imamu kasoma wala dhali, mimi niko kule nimeunga jamaa. Kuna ile safu inakuwaga refu. Idi, tufanye swala Idi, watu si wengi. Yule wa mwisho mara nyingine hasikisikii vizuri, yuko wapi? Mbali. Huyu akimaliza wala dhalini, watu wakitikia amin, na wewe ndio unaipata kule mwisho, na unasema amin, lakini kinachoendelea utasikia hasikii. Huyu anaambiwa na yeye asome sura nyingine baada ya Suratul Fatiha, kwa sababu yuko mbali na nani? Na hikma ya kusikiliza ni uwepo usikie. Sasa mimi sisikii, nitasikiliza? Maanake nisome sura yangu baada ya suratul, lakini au kana sirria, au swala ikawa ya nini? Swala ya kisirisiri. Swala ya sirisiri ni mfano wa dhuhuri, imamu akasoma Suratul Fatiha na sura nyingine, si hatujui huko, lakini sisi wa nyuma tunaambiwa tusome Suratul Fatiha na sura, kwa sababu ile swala ni ya nini? Ya kisirisiri. Ikiwa swala ya jahara ni Suratul Fatiha tu, mpaka kwa sharti uwe umsikii nani? Ehe, na hapa ujiongeze mafuhumu, si atakuwa yapanuke. So inbauda tu, kuna kiziwi pia, yatakuwa anamsikiliza imamu, ye asome sura nyingine, asome Suratul Fatiha, asome na amma, kuna neno mpaka imamu afanyaje? Aruku. Wa yusannu lisubhi wadhuhuri tiwalu lmufassal, na kumesuniwa katika swala ya asubuhi, katika swala ya asubuhi, lakini wadhuhuri, na swala ya dhuhuri, tiwalul mufassali, tumesoma kwenye mambo ya mukadima na ghaya huko, asome tiwalul mufassal. Tiwalul mufassal ni kuanzia Qafu mpaka Wanaziati. Hii Qafu kurudi mpaka Wanaziati, hizi ndo zinaitwa tiwalul mufassal. Ni sunna kuzisoma kwenye swala ya subhi na dhuhuri, sawa. Wal asr wal isha, swala za kuchoka hizo. Swala ya alasiri ni swala ya kuchoka, watu wanakuwa katika jua kali, watu wanakuwa wameshiba, watu wanakuwa kwenye mapumziko. Sasa hii inatakiwa isomwe ausatuhu, ausatuhu, yani ausatul mufassal, zile sura za katikati zile ni zipi? Ausatul mufassal wanasema ni kuanzia Naziati mpaka Wadhuha, Wanaziati mpaka kwenye Wadhuha. Hapa hizi ndo zinatakiwa ziswali kwenye, zisomwe kwenye swala ya alasiri na swala ya isha, swala za katikati, yani sura za kati. Hapa mambo yawe kati kakati, usizidishe, kwa sababu inakuwa ni laasiri na isha, watu wanataka kupumzika. Walilmaghribi qisaruhu, Na magharibi ndo kiswaruhu, yani kiswarul mufassal. Kiswarul mufassal kuanzia wadhuha mpaka nasi. Sasa uchague hapa katika wadhuha na nasi ndo uswalishe nazo kwenye magharibi. Mwenyezi Mungu amhifadhi Imamu Isa, amwekeweke. Wallahi anasalisha vizuri sana na anacheza na zile tiwalu na zile kiswaru, kwa sababu unapokuwa unarefusha ile swala alafu huyu hata hajui kinachoendelea, unamkera, unajua mkera. Napenda sura ndefu sana mimi. Ah, swali usiku swali usiku, si una nafasi, soma tuwalu mufassal tuone kama unapenda. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha amma ahadukum an-nas fal yukhaffif fa inna fihi sighar wal kibar wa dhal haja. Sawa, akisalisha mtu basi afupishe fupishe, kwa sababu kuna watoto na kina mzee mshanii na kuna wenye haja. Mtu anataka akimaliza swala akafanye kitu kingine, ukimrefusha kidogo anakuwa anapata taabu. Sawa. Sasa haturuhusu sasa hapo ndo basi ni kupunguza. Sawa. Lakini ukiingia katika sherehe ya hivi vitabu, mimi nimekueleza tu hizi kwa ufupi. Huku kuna ikhtilafu, wengine wanakuambia Mtume katika swala ya dhuhuri Mtume alikuwa anasoma hal ata ala al-insani ilmu min ad-dar. Swala ya nini? Hal ata ala al-insani. Haya, itakuwaje swala ya dhuhuri hal ata? Si hatari hiyo? Na katika swala ya Ijumaa Mtume alikuwa anasoma alif lam mim tanzil kitab suratu sajda mpaka iishe. Itakuwaje? Hizi zote ni riwaya hapa. Mara nyingine akisoma suratu Safat mpaka katikati, mara nyingine akisoma suratu Dukhani, mara chache sabbihisma rabbikal ala. Umeona kazi hiyo? Alafu ndo akapokewa pia akawa anasoma watini wa zaituni, lakini akapokewa pia anasoma almuawadhatayn. Angalia anavyotuchanganya. Akapokewa akawa anasoma Mursalat, alafu akapokewa anasoma washamsi wa duhaha, alafu akapokewa anasoma walaili idha yaksha, alafu akapokewa anasoma suratul Baqara. Ilikuwa changanya changanya, leo ukakuta kidogo, kesho amepunguza kidogo. Sawa, hii siwe ni ada, ndio eh? Walisubhi aljumaa, na kwa ajili ya asubuhi siku ya Ijumaa, swala ya alfajiri ya siku ya Ijumaa, wamempokea alikuwa akisoma fil ula, raka ya kwanza alif lam mim tanzil alkitab, maana yake ni sura sajda hiyo, sawa. Wa fi thania, na katika raka ya pili katika swala ya asubuhi ya siku ya Ijumaa, so ya Ijumaa, swala ya alfajiri ya Ijumaa alikuwa akisoma hal ata ala linsani hinun min ad-dahri, suratul insan. Wallahu a'lamu. Tutakoma hapa bado. Sasa tumeishia nguzo yetu ya nne katika nguzo za swala 13. Ukitoa nne, tutakuwa tumebakiwa na nguzo ngapi? Shule. Nguzo za swala ni 13. Tumesoma nguzo ngapi? Nne. Tunadaiwa nguzo ngapi? Tisa, si ndio eh? Kwa hiyo tutakuwa tumebakiza nguzo tisa, na kesho tutaendelea na nguzo ya tano. Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya, atupe umri, na wale ambao mnapata fursa, Mwenyezi Mungu pia nawape ithibati na hikma na ilmu na fahamu. Wallahu aalam. Imamu Isa utatunadia Fatiha kama ada yetu, tusome Rabbana mfano. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأقل أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر السر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء.
بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع، آمين رب اسمع. فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه إلى تتشي الصحب، والحمد للإله في البدء والتناهي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.